Wa 20. Mwaka jana tumepanda tumekuwa mkoa wa 14. Kwa hiyo tunakwenda. Ninachoomba wazazi, leteni watoto shuleni. Kila Januari tunakutana na wakuu wa shule na waratibu elimu kata, tunapanga namna bora ya kusimamia elimu kwenye mkoa huu. Tunataka kwa miaka mitatu minne inayokuja angalau mkoa ujipambanue kielimu. Lakini serikali ikaona kwamba iangalie wananchi wake. Serikali yetu imetoa shilingi bilioni 3.9 na milioni 900 kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya. Tayari tumeshajenga vituo 9 vya afya vimekamilika. Tuna vituo viwili vinaendelea kujengwa. Lakini pia tumepewa fedha bilioni 3 kwa ajili ya kujenga hospitali ya wilaya Shinyanga vijijini pamoja na Ushetu. Hii maana yake ni nini? Serikali imeona wananchi wanahangaika kutafuta matibabu. Na kwa mkoa wa Shinyanga tumepewa kipaumbele kwamba vituo hivi vya afya viwe karibu na wananchi, pengine itatusaidia. Baba au mama aliamka tumbo linamuuma, badala ya kwenda kwa jirani akaseme tumbo leo linaniuma, aambiwe jirani yako alikuangalia vibaya, sasa anakwenda kwenye kituo cha afya. Hiyo itatupunguzia mauaji kwenye mkoa wetu. Unapoamka ukaenda ukaulizwa, kwani jana ulikula kwa nani? Ah, mimi jana nilikula nyumbani tu. Lakini ulipotoka shamba ulikutana na nani? Na fulani alikuangalia vibaya. Matokeo yake ni nini? Mnaanza kupanga kukatana mapanga. Kwa hiyo ndugu zangu, nimesema niseme haya ili tuone juhudi ambazo serikali ya awamu ya 5 inafanya kwenu ninyi wananchi. Kituo cha afya Kakambarage, mkuu wa mkoa hataondoka nacho, ni cha kwenu. Mheshimiwa Rais atamaliza muda wake, hataondoka nacho, ni cha kwenu. Viko vituo kule Ukune, viko vituo kule Msalala, vimeenea kila mahali. Lakini na sisi kwenye mkoa tulipopewa kujenga vituo vya afya, tulikuwa mkoa wa kwanza kujenga kituo cha afya cha mfano. Tulijenga kituo Chela, tuliletewa shilingi milioni 400, lakini tukaweza kusevu tukabakiza milioni 123. Walikuja watu kujifunza kutoka Tanzania nzima. Tumefanya nini? Kwa nini tumefikia hapo? Lakini siri yake ni kwamba wananchi walijitokeza, wakatoa nguvu, wakajitolea kusomba mawe, wakajitolea kusomba tofali na kufanya shughuli nyingine. Tukaweza kusevu fedha zile ambazo zimeboresha kituo kile kikawa kizuri sana. Tumeendelea hivyo, na ninaamini kwenye hizi hospitali za wilaya ambazo tumeletewa fedha sasa, nazo tutafanya vizuri. Kwa hiyo viongozi wa dini, niombe pia mtusaidie kusema maneno haya kwa waumini wenu, wajue serikali inafanya nini. Tunaposema tunampongeza Mheshimiwa Rais, tunampongeza kwa sababu zipi? Wengine hawaelewi haya ninayosema hapa, wengine wala hawaelewi. Kwa hiyo sisi tunasema kwenye majukwaa, lakini hawaji wote. Tukiita wengine wamebaki majumbani, hawasikii. Ndio maana nimesema nitumie nafasi hii kusema haya ili tunapomwombea rais, kwa nini tunamwombea? Ameleta faraja, ameleta manufaa kwa wananchi. Watoto wanasoma bure, Leo hospitali, vituo vya afya viko karibu na sisi. Maana yake ni kwamba mama anayetakiwa kufanyiwa upasuaji badala ya kupelekwa Bugando anafanyiwa kule Chela, sawa? Atafanyiwa kule Ushetu, kituo cha afya kiko kule, eh? Hapelekwi tena Bugando. Hakuna hizo gharama tena ambazo sio za lazima. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi nao watusaidie, tuwe ni mabalozi. Mtu anaposema mnachozungumza hakuna kitu, muelewe kwamba kuna kitu, kazi kubwa imefanyika. Sasa ni wajibu wenu sasa wananchi kutusaidia kwenda hospitali unapoumwa, lakini kupeleka mtoto shule. Sio kama mnanielewa vizuri. Naomba sana watoto waende shule. Hizi mimba za utotoni hizi, kina mama, kina baba, naomba mziangalie. Hizi chanzo cha mimba za utotoni tunakijua, hebu tuzuie. Naomba wazazi tuzuie. Malezi ya watoto ni jukumu letu, lakini viongozi wa dini, mimba za utotoni maana yake ni zinaa. Na mimi najua kwenye amri 10 za Mungu, kwenye vitabu vyote, kwenye Biblia wamesema usizini, si ndio? Kwenye msahafu wamesema wala usikurubie zinaa, tumeambiwa. Lakini tunaangalia watoto wetu wanakurubia zinaa.